Unakuta unaanza kuota ndoto, unarudi kwenye shule ya sekondari uliyosoma, shule ya msingi ulikosoma, chuoni ulikosoma. Nini tafsiri? Kwamba hii ni roho inatafuta kukurudisha nyuma wewe, haitaki kuona unapiga hatua. Kwa hiyo anaanza kukufunika kwenye uvuli ule, unaanza kuona ulimwengu wa roho. Lakini wengi hawajuagi, wanaacha tu ilivyo, hawajuagi nini inaendelea. Kumbe ni uvuli umeshaanza kumfunika ulimwengu wa roho. Mungu anakujulisha ulimwengu wa roho, uanze kushughulikia ulimwengu wa roho kabla haijakutokea ulimwengu wa mwili. Mabaya unayoona yanatokea ulimwengu wa mwili, ghafla unaona macho kwa macho, hajakurupuka tu. Mchawi anapokuroga leo, sio kwamba unakufa leo leo, ameshanenelezea, amepanga tarehe 9 si mwezi wa ngapi, ama tarehe 20 mwezi wa ngapi, ama tarehe 30 mwezi wa ngapi, tarehe ya huyu apate mabaya. Maanake ameshaanza kupandikiza uvuli wa hiyo roho ya mauti ili kupate wewe. Lakini mchana wa leo ninayo habari njema, kila mauti iliyotumwa juu yako, kila uvuli uliowekwa juu yako, Yesu akuvue mchana wa leo. Nasema Yesu akuvue. Yoyote aliyeandikiwa tarehe wakaweka kivuli hicho ili ukufe, ili uharibikiwe, wanaenda kuharibikiwa wao, wanaenda kuharibikiwa wao, halafu wewe unainuliwa. Wanaenda kuharibikiwa wao, walichimba mashimo, wanaenda kudumbukia wao, wewe unaenda kuinuliwa, wewe unaenda kuinuliwa, wewe unaenda kuinuliwa. Kila uvuli wa kufunika, sema ninauvua, sema tena ninauvua, ninauvua. Kivuli, wengine uvuli wa roho ya ukataliwa. Ukishavikwa uvuli wa roho ya ukataliwa, kuna ndoto utaanza kuziona usiku. Hizo ndoto ambazo utaanza kuziona, wengine utaona unakanyaga maji machafu, unapita unakanyaga maji machafu, wengine mavi kabisa, anakanyaga kabisa na jamani, hivi leo imekuwaje? Au mwingine anaonyeshwa majalala yale yale ambao wanatupa matakataka yale, anaanza kuona vile vitu vile. Hivi vitu unaanza kuviona ulimwengu wa roho. Utaanza kuota ndoto unauza vitu kwenye duka la mtu. Roho wakati ukiona unauza duka kwa mtu au kwenye ofisi ya mtu, hiyo kwamba tayari wameshakuwekea kivuli tayari, yani taarifa kwamba hawa wameshatumwa kuchukua nyota yako, wewe unabaki kivuli tu. Usipoishughulikia ulimwengu wa roho, utashangaa kazi unafukuzwa, kazi unaanza kuchukiwa, biashara haiendi, kila mtu akipita sema ha, hili ulifungua duka hapa, mbona hatujaona, mbona kama ulifunga sasa? Hamna, nilifungua. Unaanza kushangaa imekuwa, kumbe tayari ameshakuchukua, wamechukua, wamekuwekea wewe, umekuwa kivuli. Hivi unaona ninavyozungumza kivuli? Wakati mwingine, wakati mbalamwezi unapowaka sana, ukitembea unaonaga kama kuna kivuli kinakufuata. Sasa ulimwengu wa roho kuna vivuli, kuna watu wamefunika vivuli vya giza, watu wanatembea wameshakufa, wanatembea wameshatupwa majalani, wanatembea kila kitu wameshaharibu. Wengine wamevuka vivuli vya dhambi. Kazi yake dhambi kumkosanisha tu na Mungu. Nyinyi mnafikiri dhambi inakuja kwa ajili gani? Yaani shetani anataka watu wakosane na Mungu, kwa sababu shetani alishahasi na Mungu alishamtupa. Yeye hana uzima milele. Kwa shetani anatafuta jinsi gani anaweza kaokomoa wanadamu.